Mathayo 25 mstari wa 14 kwenda mpaka 31 huko. Pale ni pale yule jamaa moja ambaye ni kabaila aliamua kusafiri kwenda huko kutafuta ufalme. Amina. Akawaita watumishi wake watatu, akawapa mali zake, moja 10, moja tano, no, moja tano, moja tatu, moja moja. Akasema nendeni mkafanye kazi, mkawekeze, mkazalishe. Aliporudi yule wa kwanza aliyepata tano akasema, baba ulinipa tano, nimezalisha nyingine tano, hizi 10 za kwako. Akasema, mtumishi mwaminifu wewe, ninakupa miji 10 uende ukamiliki. Haleluya. Wa pili akaja, Bwana ulinipa tatu, nimezalisha nyingine tatu, kwa hiyo ziko sita, zichukue sasa vizuri, na wewe uende ukamiliki miji kadhaa. Lakini kumbuka yule wa kwanza wa tano na huyu wa pili walikuwa vitu tofauti, lakini angalia walichopewa ni nini. Wote walipewa kumiliki miji, lakini yule wa tatu aliyepewa moja hakufanya kitu. Ndio hiyo ya kutokuthubutu, ya kutokuwa hodari, ya kutokuwa shujaa. Anasema Bwana, mimi niliogopa kwa sababu hapa mjini watu wote wanakujua wewe, huna okota usipotawanya, unakusanya usipofanya nini. Kwa hiyo niliogopa nikaamua kuificha. Unajua hukumu iliyotolewa, alinyang'anya mpaka ile aliyokuwa nayo. Maana yake nini? Usijilinganishe kwenye mafanikio yako na mtu mwingine. Wewe una uwezo wako, na yule anasema hivi, aliwapa vile vitu kulingana na nini? Na uwezo wako. Ndio nasema kwenye mafanikio kamwe usije ukajilinganisha na Mungu na mtu mwingine. Wewe ukijenga kibanda kimoja, chumba kimoja, mwingine amenunua lori labda la mende, sijui tani ngapi, sijui huko, yaani wote mmefanikiwa mbele za Mungu. Amen. Lakini kuna pointi nyingine muhimu sana ambayo ushike hii hapa. Tafuta sababu za kufanikiwa, na hiyo ni muhimu sana. Kama huna sababu ya kufanikiwa, huwezi kufanikiwa, so huoni. Kwa lazima uwe na sababu ya kutaka kufanikiwa. Hasa sababu hizo huwa ni matatizo.
Amen.
Kuna watu wamekuzomea kwa sababu wewe kila siku ni kuombaomba tu. Kuna watu wamekuzomewa kwa sababu kila siku umevaa kiatu kimechakaa, ni yani huwezi kitu. Wamekusema, wamekuchoka, wamekudharau kwa sababu ya mimi inatosha, nimedharauliwa inatosha, nimesema inatosha. Sasa nataka nibadilishe maisha yangu ili iko siku waje waniheshimu. Ndio maana yake hiyo. Tafuta sababu ya kutaka kufanikiwa. Na mimi naamini wote tuliokusanyika hapa ndani ya kanisa hili, kila mtu ana sababu ya kutaka kupata mafanikio. Kwa sababu kuna nia moja au nyingine, lazima kuna changamoto ambazo zinakubana, zinakutesa, zinakusumbua, na mengine unaona hata aibu. Sasa ili kutoka katika hiyo aibu, ni lazima ufanye kazi uweze kutoka huko, na ndio maana utahitaji kuweka malengo. Lakini Mithali 29:18 anasema hivi, pasipo maono ni vigumu kujizuia. Maono ni kuona kwa mbali, unalenga, kuna kitu mahali unakilenga. Sasa Biblia inasema hivi, kama huna mahali unapokwenda, unapolenga, ni vigumu sana kubakia hapo. Maana yake kama huna malengo, ukiamka asubuhi, akija Juma, Bwana nisindikize Kariakoo, utaondoka nayo na kwenda Kariakoo. Kesho Bwana nisindikize sijui wapi, utakwenda sababu gani? Huna unachofanya, huna malengo. Lakini kwa sababu Bwana hapana, leo siwezi sababu nilipanga kufanya 1 2 3. Kwa leo sitakusindikiza, nina kazi ya kufanya. Kwa ili uweze kujizuia ubaki kwenye lengo lako, lazima uweke nini? Malengo. Ndio maana yake hiyo. Na mwisho anasema hivi, usikurupuke mwana wa Mungu katika kufanya mambo. Umeona fulani kaanzisha genge na wewe mbio kuanzisha genge, maana hivi na wewe usikurupuke, panga mambo yako halafu ufanye kwa bidii. Usikurupuke.